Lakini niseme ninawashukuru sana kwa watu wa Sanza na vitongoji vyote vilivyopo katika kuzunguka kata hii. Tangu nimeanza kufika hapa karibuni miezi 2 ya nyuma, wamenipokea na mwenyeji wangu mchungaji mtembezi kanitembeza kote huko. Nimeona wema wenu na ukarimu wenu, kwa kweli nimejisikia vizuri sana. Mtu mmoja alisema jambo fulani kwamba kuulizana kabila gani mnataka kutambika, ila mimi ngoja nivunje hilo neno lake, niseme mimi ni Mluguru niliyeokoka. Amina. Kwa hiyo basi ninawashukuru sana sana kwa kutupokea na kufanya shughuli ya mkutano wa neno la Mungu ambaye mwenyewe ndiye mwenye mamlaka ya roho zetu wanadamu wote duniani. Nimefurahi mheshimiwa diwani alipokuwa anaongea hapa kwamba hii sio mkutano wa dini wala wa dhehebu. Nimeshangaa nikasema kumbe kweli, kwa sababu huduma hii tunayoifanyia kazi inayoitwa Stanjen Ministry yenyewe haifungamani na dini ya mtu, haifungamani na dhehebu la mtu, haifungamani na makabila ya watu. Yenyewe inafungamana na Yesu Kristo mwenye kusamehe dhambi pamoja na mwenye kuweka uzima wa milele ndani ya watu. Na ndio maana tumekanyaga mahali hapa. Kwa kweli nawashukuru sana, na namshukuru pia mchungaji wangu mwenyeji aliyenikubali tufanye mkutano mahali hapa. Lakini pia ninawashukuru viongozi wote wa kanisa hili, maaskofu na wengine wote, viongozi wa serikali waliyeanza kutupa vibali. Tulikuwa tunawasumbua mara kwa mara, wengine wanafuatwa majumbani mwao, sio ofisini. Kuna maeneo mengine anakwambia umechelewa, njoo kesho, anafunga mlango, lakini wa huku mpaka nyumbani. Kwa kweli Mungu awabariki sana. Jamani, tutaongea mengi, ila kwa muda huu mchache niseme haya tu. Tumefuatana na watu mbalimbali wakiwemo hawa wenzetu waandishi na hawa wahubiri, na lile nililolisema kwamba haifungamani na dhehebu wala dini yote. Kila mchungaji hawa tuliyefuatana nao ni mtu mwenye dhehebu lake na dini yake, lakini wote tumeungana kwa ajili ya kutokomeza dhambi duniani kwa mwanadamu. Asanteni na Mungu awabariki.